Ng'ombe hawana sehemu ya malisho, ng'ombe hawana madawa ya kuwatibu. Yale maeneo yaliyokuwa maeneo ya kuchungia ng'ombe yamefanywa kuwa mapori tengefu ya serikali. Serikali badala ya kupunguza mapori tengefu ya zamani, iwapo wafugaji wachungie ng'ombe, sasa nyinyi nachukua sehemu ya kuchungia ng'ombe wanafanya kuwa mapori tengefu. Kwa hiyo Wasukuma, Wakurya, Wakala, Waikizu, Wanyamwezi ambao maisha yao enzi na enzi imekuwa ni wafugaji, sasa ufugaji haupo tena. Ukigusa mifugo hasa ng'ombe, mbuzi na kondoo kanda ya Ziwa, umegusa maisha ya familia. Kwa Wasukuma kule zizi la ng'ombe ndio kama benki. Akipata shida mtoto anaenda shule kusoma, anauza ng'ombe. Ikitokea njaa anauza ng'ombe. Kwenye mambo ya kilimo atumia ng'ombe kulima. Ikitokea mtu ameugua ghafla, ng'ombe. Wanajenga majumba kupitia ng'ombe. Lakini leo ng'ombe kwa taifa letu imekuwa ni kama mnyama haramu. Wakati nyama haijakushuka bei, maziwa haijakushuka bei, ngozi haijakushuka bei. Sasa kanda ya Ziwa ng'ombe hawapo tena. Wasukuma hawa kule kukimbilia labda tuseme labda Malinyi, Mahenge au Kigoma, Urambo, Kaliua, au wakaenda Rufiji kule Pwani, au wakaenda Mtwara, Lindi, wanapigwa na kuuawa na kufukuzwa kila mahali. Sasa Wasukuma, Wakurya, Waikizu wote ambao ninyi mmekuwa enzi na enzi wafugaji, ng'ombe wataisha. Watoto wetu wajukuu zetu watakuza tu story kwamba walikuwa ng'ombe huku, lakini ng'ombe wameisha wote. Sasa hakuna unafuu wote kuhusu ufugaji. Wafugaji wanaonekana kama haramu kwenye nchi. Kufuga ng'ombe imekuwa kama jambo la haramu. Kila mahali mnafukuzwa. Malinyi wanauawa, Mahenge wanauawa, Kaliua wanauawa, Urambo wanauawa, Rufiji wanauawa. Lakini kwao kuna sehemu ya kuchungia. Serikali iko kimya, haina mkakati wowote wa kuinua ishu ya ufugaji wa ng'ombe wa Sukuma. Badala yake ni kuzidi kwa filisi. Nyumba leo nyingi hawezi kulima shamba kwa sababu ng'ombe kulimia hawapo. Kwa maisha ya kanda ya Ziwa, ukitoa ng'ombe unaharibu uchumi wa kanda hiyo. Kwa hiyo wafugaji wote kanda ya Ziwa hakuna unafuu wote ule kwa serikali hii. Watawala wa kimya na washangaa hata wabunge wa kanda ya Ziwa, mnaongea nini bungeni?